Sema hakuna mahali Riggy G anaenda. Na mimi nataka kuambia hapa, wakati Riggy G, Rigathi Gachagua alikuwa anatafuta kura ya William Samoei Ruto, William Raila, Uhuru Raila nani?
Raila alikuwa wapi?
Ngoja nimalize.
Bwana, bwana, acheni kelele bwana. Si nini mbaya hapa? Bwana nyamaza, nyamazeni hapo.
Simwache niongee bwana.
Acha huyu jamaa aongee.
Point for information, Mr. Speaker, please.
Wakati sasa
Information.
Order, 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 order.
information sijaongea.
Na ameongea hiyo.
Amesema nini?
Mr.
Nimesema
Speaker.
Order, order, order.
Wachana huyu mtu ama huyo bunge atoke.
Tulie pale mbele.
Makosa iko wapi nikipeana information?
Ni information.
Mr. Speaker, Mr.
Point for information.
Speaker, point of order, Mr. Speaker.
Mr. Speaker,
A point of order, Mr.
Ah,
Speaker.
mada, Mr. Speaker, mada imekuja kwa flow mzuri.
Okanga nisumbua bwana.
tulieni bwana. Bwana, nimepewa Okanga time aulize swali yenye anataka kuuliza.
Mr. Speaker, niko na point for information kwa members.
Yes, peana hiyo information.
Mada imekuja mzuri kwa flow. Impeachment ya Rigathi Gachagua. Hakuna mahali wameweka Raila. Raila si mbunge.
Siasa haina boundary.
Sasa huyu akiongea anaweka Raila. Raila anatokea wapi?
Siasa haina boundary.
Na Raila si mbunge.
Hey.
Uko nayo, uko nayo.
What is your point of order?
Mr. Speaker,
Oh, sikiza, sikiza, sikiza. What's your point of order?
a point, me I'm raising Mr. Speaker.
Bwana, order, order. Order.
Order, Mr. Speaker.
Wewe, tulia kwanza, tulia. Bwana, tusonge kule nyuma kwa magunia. Wewe, tusonge kwa magunia, turudi nyuma, tusonge kwa magunia. Bwana, hii bunge toeni hapo hiyo bunge. Songeni
Oya, oya, cheki.
Wewe jamadare, wacha kutusumbua.
Nini mweke bungeni?
songeni nyuma.
Na niendeleanga wamenyamaza.
Bwana, nyinyi songeni hapa nyuma.
Ah, haiwezi endelea kama hii.
Bwana, songeni nyuma huko.
We, hebu ngoja kwanza. We, watu wasonge nyuma huko.
Watu wasonge nyuma.
We, songa huko.
Songeni nyuma.
We, songeni huko. Bwana, kama wewe si mtu wa media, toka tu, toka tu, enda nyuma. Enda,
So, Miro, what is the point of order?
Mr. Speaker,
Oh, usi ngoja.
mina
Songa nyuma.
We, ngoja usiongee.
Songa nyuma ya gunia, mimi sitakubembeleza. Bro, songa nyuma ya gunia. Hapa kuna gunia, gunia iko huko. Songa nyuma ya gunia ama si utoke
Bwana, tusonge nyuma. Turudi nyuma ya gunia.
We, songeni nyuma bwana.
na uende na wakufuate.
Bwana, turudi nyuma ya gunia bwana.
Songa nyuma ya gunia. Mimi sitakubembeleza.
Kama kuna we, kama mtu hajasonga nyuma ya gunia usiongee.
Usiongee hapo hadi wasonge. Songa nyuma.
We,
Mimi napendanga tu kila mtu aheshimu mwenzake ambaye ako kwa hii bunge. Heshima ni kitu ya kwanza, ndio muhimu peke yake. Hata kabla tupige siasa, heshimu tu mwenzako, huyo kijana ama mzee kando yako, hiyo ndio kitu muhimu ya kwanza. Na Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nimeona kuna madhara mengine inaingia katikati ya wenzetu hapa katikati ya kwa hii bunge yetu. Hakuna mtu mdogo, hakuna mtu famous, hakuna mtu ajulikana, hakuna mtu anajulikana. Tuache kuweka kelele mingi kwa bunge, saa zile kelele haifai kukua. Kama speaker hajakupata nafasi ya kuongea, kwa nini unafungua mdomo unaongea? Una disrupt mwingine akiflow na information yake. Kwani wewe unajulikana kuliko huyu mtu anaongea? Ama hao wengine wanasema hapo ndio wewe ni mwerevu kuliko hao, hao ni wajinga na wewe ndio mwerevu. Mr. Speaker, nimeona na hiyo culture niliona kuanzia jana hapa. Watu wengine wanajiona hao ndio werevu kuliko, na ukipata nafasi na sheria jui. Hakuna kitu unajua hata moja. Na kuongea ni mingi kabisa. We are not here for TikTok, my friend.
You are wise.
We are here for information. Na saa ya kupiga TikTok ikipiga pia pigeni tu. Lakini sasa tunataka tangible information. There's somebody just come here to learn. Na wengine wamekuja hapa kutuwekea TikTok day in day out. But we are not here, we are not children here. Na hii kitu niliona jana, mtu and where is Okanga? Nataka kusema hii kitu mbele yake. And Omosh, where they are here. Mr. Speaker, these two people, they are becoming disturbed here, Mr. And I'm not afraid to tell them. In as much as you feel that you are famous, umepata nini huko nje, you build
Tangu ingie kwa simu anywe.
Acha malize.
hii platform, ni ukweli.
Wewe utakuja tu hapo.
Hiyo ndio ukweli, Mr.
Ujinga kama hizi huwezi nipata mimi.
Speaker.
Ah, Moshi utakuja tu hapo.
Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli, na mimi siichangi ukweli.
Unaweza nipata kwa ujinga kama hizi.
Hiyo ndio ukweli, na kama nimeongea vibaya pia ni sawa. Hiyo ndio ukweli. Kuna watu wengine wamechukua watu madharau hapa. Hata nimesema vizuri, Omosh na Okanga washachukua watu madharau hapa. Jana, yesterday, what I saw. Bana, it is these people that made you to be famous. Hao tunakanyaga saa hii. Hata alifanya nyinyi mko famous.
Nani amekanyaga mwingine?
You just be patient. I know what I'm talking about.
Tulia, tulia.
You cannot be here. Mtu anaongea, ushoto huko nyuma yake na kelele. Where are we heading to? In the name that you are famous. How is that your famousness help me? I don't need your fame, but I can eat knowledge from somebody. I can eat advice from somebody.
So Mr. Speaker, tuwache kunyanyasa wengine. Ya pili, Mr. Speaker, si lazima watu wengine waongee kila siku. We have brains here that can teach us. Si lazima mtu wa TikTok aongee kila siku ndio sasa ndio bunge iendelee.
Wewe ndio mwe.
Unasikia? So hii culture ya kutuweka ati lazima mtu fulani aongee. Mtu anaweza kuwa na idea mzuri sana. Ananyima tu kwa sababu hajulikani kwa hii bunge. Ati sasa lazima mtu fulani ati ni celeb aongee. Ati sasa celeb anaongea 20 minutes, wewe unaongea 2 minutes.
Wacha kublame maceleb, shida ni speaker.
So Mr. Speaker, let us change this bunge. This bunge is meant for all of us. And kama tuko na shida tunachanga wote pamoja. Sasa tukitaka kucelebrate pia tupatie equal chance. Tukitaka kuongea tupatie equal chance, regardless of the party, regardless of tribe, regardless of any religious background. Ya pili nikimalizia, ili siasa ikuange tamu, lazima tukuwe na different parties or different sides. Tukuwe watu wana support na watu wana reject. Huwezi lazimisha kila mtu afuate njia yako. So Mr. Speaker, tubadilishe narrative. Mr. Speaker, nikimalizia namalizia na kitu kingine. Mr. Speaker, the other day nilikuja hapa nikasema tuko na shida ya PA system na gunia zetu tumeweka mbali kwa sababu zirudishwe a distance karibu, ndio watu wapatiwe boundary ya kusimama, ndio ule mtu wako hapa akiongea wanaweza sikia. Hii kitu mna compel nayo watu, it is unpractical because mumeweka gunia mbali. Sasa akisimama mbali huko, labda dereva na sauti ya chini, hamtamsikiza. Na I advise you, leteni gunia karibu, ndio kabla tupate pesa tununue PA system. Wale watu wataingia ndani kama kwa karibu na wasikize. Chenye sababu naleta kwa ndani, gunia ziko mbali, mnalazimisha kae huko mbali na wanatamani kusikia. Watafanya nini? Watakuja ndani. So with the leadership, Mr. Speaker, and the leadership is in place, tutafanya nini? Hao watu wakitoa shilingi tano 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 hapa, tutanunua gunia zingine hapa. These people are, they are very really good people. And they are very rich like my friend said. Tutoe gunia shilingi tano tano tuweke hapa ili hao watu wasimame huko nyuma, tuwasikanya wasiingie ndani, na tuta control bunge vizuri sana. Na ningekuwa Mr. Speaker, kama ni mbaya tufanye hiyo kitu kesho, sababu sasa ni late. Asante sana.
So kila mtu amesikia Obiero vile amesema. So Nuru, wewe ndio next. Ah, Nuru tulia, tulia Nuru. Tulia tu hapo. Tulia tu hapo. Nuru, Nuru. Oda, oda, oda wewe. Ona pale. Ah, ah. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Rudi pale. Bwana, nyinyi watu wanasema. Tulia pale. Tulia pale. Sawa. Omoshi na Nuru. Sababu huyu akitoka, I think ni wewe, alafu ni huyu. Sikia, tulia, tulia tu. Omoshi tulia tu. Ndio nakwambia hiyo time Nuru, si wewe, huyu akitoka wewe unakuja. Utaongelea hiyo kitu. Hiyo time yako. The same na wewe, huyu akiingia, huyo Nuru akitoka utaongelea yako. Sawa, bwana, rudi nyuma. Nini mbaya? Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Haya, ndio naanza sasa.